Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Mambo, karibu tena kwa mara nyingine ndani ya Mwendokasi TV. Nimekusogezea story ambayo inahusu WCB na ni taarifa kwa wale mashabiki ambao mmekuwa mkifuatilia wasanii. Rasmi ni kwamba WCB wametufahamisha wamesaini msanii mwingine mpya na hivi karibuni watamtambulisha rasmi, tutaweza kumfahamu na tutaanza kusikiliza ngoma zake. Kupitia kwa meneja Salam Sharafu ameweza kutufahamisha kwamba tayari wameshasaini msanii mwingine na hivi karibuni wataweza kumwachia, lakini kwa sasa wameona kwanza waache kazi za Zuchu ziweze kutembea, na kwa sababu tayari Zuchu yuko sokoni, kwa hiyo haina haja ya kuweza kumuingiza kwa haraka, lakini tayari wameshaongeza memba wa saba katika lebo yao. Kama ambavyo unafahamu, lebo kwa sasa ina wasanii sita, kwa hiyo huyo wa saba ameongezeka. Kwa mujibu wa Salamu, alisema tayari tuna msanii ambaye tumeshamsaini, lakini bado hajatangazwa. Atatangazwa hivi karibuni, kwa sababu kwa sasa tumemwacha kwanza Zuchu, anafanya vizuri kila mahali. Kwa hiyo kwa mujibu wa Salamu, anasema tayari wameshasaini msanii mpya, lakini wameamua kuacha kwanza Zuchu aendelee na upepo alionao, kwa sababu Zuchu anafanya vizuri kila sehemu, na yule msanii ambaye atakuja hivi karibuni tayari ameshamwaga wino katika lebo yao. Kwa hiyo tutarajie kuona msanii mpya kutoka Wasafi muda wowote. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho kimetokea, nikasema si mbaya niweze kukujuza. Watu wengi wamekuwa so excited kujua ni nani ambaye anakuja chini ya Wasafi, lakini kwa habari ambazo tumepenyezewa ni yule ambaye watu walikuwa wakiguess kwamba kati ya Zuchu na yeye ni nani ambaye ataanza kusainiwa kipindi kile mwezi wa 4 walipotangaza kusaini msanii mpya, na hatimaye akawa Zuchu, na wengi watakuwa wanajiuliza ni nani. Kijana huyu anaitwa Hanstone, toka mwaka jana yuko pale Wasafi, wamekuwa naye kwa muda kidogo, na watu wanasema kwamba kama kuna vichwa Wasafi wanajua kuchagua, hichi ni kichwa kingine wamekiongeza katika lebo yao, kwa sababu ni mwandishi mzuri, ana sauti tamu, anajua kupangilia mashairi. Kwa watu ambao wamemsikiliza wanasema hivyo, na imani utakuwa umemsikiliza pia, lakini kama umfahamu nikukumbushe, huyu ni yule ambaye ameimba Yokote na Maua Sama. Aliimba ile chorus ya Yokote na Maua Sama, lakini pia ndiye aliyekuwa mwandishi wa ngoma ya Yokote ya Maua Sama. Ana wimbo wake mwingine unaitwa Acha Lipite, unaweza ukaenda kuutazama, lakini pia ana wimbo wake unaitwa I Miss You ambao alimuimbia mama yake ambaye tayari ameshatangulia, akimaanisha kwamba I miss you mama. Na mbaya zaidi ni mtoto sasa wa fundi ambaye alishatangulia mbele za haki, Mwenyezi Mungu amrehemu. Unakuwa unazungumzia Banza Stone. Hanstone ni mtoto wa marehemu Banza Stone, kwa sababu Banza kwenye mziki wa dansi alikuwa fundi, na hata alipoacha mziki wa dansi akaingia kwenye taarabu bado alikuwa ni fundi kweli kweli. Kwa hiyo WCB sasa hivi wana deal na watoto wa mafundi mafundi. Si unamwona Zuchu mtoto wa Bi Khadija, fundi wa taarabu. Kwa hiyo Hanstone pia nikufahamishe tu kwamba ni mtoto wa marehemu Banza Stone, na ndo taarifa ambazo tumepenyezewa kwamba anaenda kusainiwa na Wasafi, na hili ni kama vile linaonyesha ni kweli, kwa sababu ukizingatia hata katika Instagram page yake, ana Instagram page lakini haina posti hata moja, lakini pia amekuwa akionekana karibu sana na S2 Kids pamoja na watu wa Wasafi. Nakumbuka hata Diamond Platnumz aliposhonewa nguo na Hamisa, Hamisa akaulizwa ilikuwaje mpaka ukamshonea nguo Diamond Platnumz, akasema kwamba aliona nguo za Hanstone na S2 Kids zilivyokuwa nzuri. Kwa hiyo ni team WCB, na ndio maana Salamu anasema tayari wameshakwisha kumsign, lakini inasubiriwa tu muda si mrefu ataweza kutangazwa rasmi na tutaanza kupata ngoma zake. Kwa hiyo watu ambao walikuwa wakiwa so excited, yani wana shauku ya kutaka kujua ni nani, ni kujuze tu kwamba ni Hanstone. Kwa hiyo hivi karibuni tutaanza kumsikiliza katika ngoma akitokea upande wa Wasafi. Watu wanajiuliza mapokezi yake yatakuwaje. Tayari ni mtu ambaye tumeshamjua uimbaji wake, tumeshamsikiliza, tumeshamuona. So nahisi kama labda atakuja kwa ukubwa zaidi kwa sababu game ameshaifahamu, tofauti na Zuchu ambaye alikuwa ndo anakuja mgeni mpya kabisa, tofauti na kufanya cover na Dekezo ya Mbosso. Lakini Hanstone yeye tumemsikiliza katika ngoma hiyo ya Iyokote ya Maua Sama, tumemsikiliza kwenye Acha Lipite, tumemsikiliza kwenye I Miss You. Lakini ukifuatilia ile Chibonge Aba Process na Marioo, ile vision ya kwanza kabla hajaingizwa Jinako Orawara, yeye ndiye aliingiza ule mstari. Kwa hiyo ni mtu ambaye tumeshamsikiliza na ile Chibonge inanoga kweli kweli kama umeisikiliza na kuitazama vizuri. Kwa hiyo ni mtu ambaye tumeshamsikiliza. Kwa hiyo nadhani kwa sababu ameshaisoma game atakuja kwa upana na ukubwa zaidi. So wacha tuone nini ambacho kitatokea kwa upande wake. Sisi tuwe tu watazamaji na kusubiri kitakachokuja. Lakini unaweza kutuambia kwa upande wako, unadhani itakuwa ni chaguo sahihi kwa WCB?
Au watakuwa kama vile wamebugi kuweza kumweka pale. Una maoni yako, unaweza kwenda kutazama ngoma zake and then ukaja kutuambia ni chaguo sahihi. Lakini ni mwandishi mzuri. Ngoma ya Lavi ya Tanasha ambayo alimshirikisha Mbosso, yeye ndiye ameiandika na ameandika ngoma za watu mbalimbali. Endapo ataanza kufanya interview, kuna wengi ambao hata tumekuwa tukisikiliza ngoma zao na kuzipenda, tutakuja kujua kwamba yeye ndio mwandishi na tutashangaa. Kwa hiyo tusubiri na tuone nini ambacho kinatokea. Kwa hiyo nikasema si mbaya nikujuze katika hilo ambalo ametufahamisha Salam. Lakini mbali na upande wa WCB, tunayo habari pia upande wa Konde Gang Music Worldwide kutoka kwa Harmonize Jeshi. Kama ambavyo unafahamu, Harmonize ameachia ngoma yake jana, ameachia audio pamoja na video na iko number 1 on trending, inaitwa Jeshi. Ukienda katika YouTube channel ya Harmonize utaweza kuiona. Kwa time ambayo nilikuwa nikiangalia ilikuwa ina watazamaji kama 400,000 na sehemu hivi. Kwa hiyo Harmonize ameachia ngoma, lakini kuna kitu ambacho nakumbuka siku nafanya interview na Chopa nilimuuliza, kwa sababu ndo story ambazo zimekuwepo mtaani, kwamba wale wasanii wawili ambao waliondoka Kings kwa Alikiba ambao ni Chidi pamoja na Killy, ni kwamba wataenda kusainiwa kule kwa upande wa Harmonize. Watu wamekuwa wakijiuliza ina ukweli kiasi gani, kwa sababu kipindi wanaondoka tetesi zilivuma kiasi hicho, na sasa hivi kuna jambo ambalo wamelifanya limeshtusha mashabiki mpaka kuwaza itakuwa wale wasanii wanasainiwa upande wa Harmonize, kwa sababu siku ya jana Harmonize alipoachia ngoma yake hiyo video na audio, wao wote wawili waliposti kupitia Instagram page zao, ambapo aliposti Chidi lakini pia aliposti Killy kwa kushow love. Si kitu kibaya kwa mtu kushow love ngoma ya mtu mwingine, lakini watu wanajiuliza mbona tena mmeibukia huku, inakuwaje? Kwa upande wa Killy aliposti ile video ya Harmonize akaandika one of inspiration song kwa generation yetu hii, sisi vijana kukata tamaa ni mwiko. Basi binafsi nimependezwa na hii idea ya hii chupa, kaka vile emoji vya fire, akimaanisha kwamba ni wimbo fulani ambao kama una mafunzo fulani hivi, kwamba one of inspiration song, wimbo ambao unatia hamasa, unakufanya usikate tamaa, kwa sababu theme ya ile ngoma ni kwamba Harmonize hakuwa mtu wa kukata tamaa, ameshahangaika huko kwenye umachinga kwenye nini, lakini mwisho siku mpaka amefikia hapo alipofika, na tunaona leo anaweza kuajiri vijana wengine na kuweza kufanya makubwa katika muziki wake. Lakini kwa upande wa Chidi, yeye aliposti tu katika ile hashtag ya jeshi ya kuandika kitu chochote kile. Ni muda mrefu sana hawajaweza kuposti kitu katika Instagram page zao toka walipotoka Kings. Kwa hiyo hii posti zilizokuja tena kwa pamoja, kama unakumbuka waliaga kwa pamoja na sasa hivi tena wameposti kwa pamoja, ni kizungumkuti ambacho kimeendelea kuwa katika masikio ya wengi na macho ya wengi kutaka kujua ni wapi ambapo wanaelekea, na inavyosemekana ni kwamba ndio wasanii wale wawili waliobakia kusainiwa chini ya Konde Gang Music Worldwide, kama ambavyo tulifahamishwa kwamba mwezi wa 8 watasainiwa wasanii watatu kupitia Konde Gang, na mtu wa kwanza tulimuona ni Young Skills kutoka kule nchini Nigeria ambaye tayari alishasainiwa na Konde Gang. Kwa hiyo wawili waliokuwa wamebakia, watu wamekuwa wakijiuliza ni kina nani. Sasa kwa kitu ambacho amekifanya Chidi pamoja na Killy kimekuja kushtusha na kusema itakuwa ndo wao ambao wanafuatia kusainiwa na Konde Gang Music Worldwide, ukizingatia na mambo ambayo yatokea huko nyuma. Tulifahamishwa kwamba eti ile dili la Harmonize kuwa brand ambassador wa CRDB ilikuwa ni dili la Alikiba, wao ndo wakalijua wakaenda kumuibia siri Harmonize, Harmonize akaanza kulisalandia, na ukizingatia Alikiba alilitolea nje. Kwa hiyo ni story ambazo zimeendelea kuwepo mtandaoni. Kwa upande wa Konde Gang tukizungumza nao wanasema no comment, hawawezi kusema ni nani ambaye anasainiwa, lakini kwa hichi ambacho amekifanya Chidi pamoja na Killy kina kama kuashiria ujumbe fulani hivi, ni kama vile wanatuashia taa. Kwa hiyo tuanze mwendo, tutarajie kuwasikiliza upande wa Konde Gang muda wowote, kama itakuwa ndo kweli wanasainiwa. Wacha tusubiri tuone. Siku zote mimi nimekuwa nikikwambia tuendelee kunywa mtori, nyama tutazikuta chini, kwa sababu watu hawataki kufunguka, wanataka tufanyie surprise. Lakini kwa hichi ambacho kimefanywa, I think haiwezi kuwa surprise, itakuwa ni kawaida. Lakini tuzungumzie sasa uwezo wa vijana hawa, kwa sababu tayari ni watu ambao tumeshawasikiliza. Tukiangalia kwa upande wa Chidi, ngoma yake ya mwisho inaitwa For You ambayo alimshirikisha Marioo, lakini tukienda kwa upande wa Killy, ngoma yake ya mwisho inaitwa Gubu, alimshirikisha Mfalme Alikiba mwenyewe. Kwa kutazama ngoma zao, uwezo wao mkubwa wa kuandika na kuimba, na imani Konde Gang watakuwa wamepata watu sahihi, na tutarajie kuona makubwa upande wa Konde Gang, kwa sababu ni watu ambao tayari tumeshaona wanafanya kitu gani, na ukizingatia ni watu ambao wamejaliwa sauti nzuri. Ukizungumzia sauti ya Chidi watu wanasemaga kama ya mwanamke, lakini ina utamu wake, ina ladha yake. Lakini ukija kwa upande wa Killy pia unaona namna gani ambavyo amekuwa na sauti tamu. Kwa hiyo wacha tuone kitakachotokea, lakini sisi kubwa zaidi tunawatakia kila laheri kwa upande wao. Kama ndio wao kweli wanasainiwa na Konde Gang, basi Harmonize watu sijui ndio wanasema ameramba dume, sijui ni nini, mimi na hatufahamu. Kubwa zaidi ni kuendelea kusubiri tuone itakuwa Kwa upande huo. Kwa hiyo unaweza ukatuambia kwa upande wako. Kwa upande wa Wasafi tumeona Salamu amesema tayari wameshasaini msanii na hivi karibuni ataweza kutambulishwa na tayari tumefahamishwa ni Hanstone. Lakini kwa upande wa Konde Gang Music Worldwide tumeambiwa wanasaini wasanii watatu mwezi mmoja na tayari ameshatangazwa msanii mmoja, wamebakia wawili. Watu wanakisia kwamba ni Chidi pamoja na Kili. Tupe mtazamo wako kwa huyo ambaye anakuja Wasafi na kwa hawa ambao wataenda Konde Gang, unadhani ni nani ambaye anaweza kuja kumzidi mwenzie na unadhani ni nani ambaye atakuja kuwa juu zaidi ya mwenzie? Ni maoni yako tu, lakini si kwamba eti ndo tunawagonganisha. Si kusema kwamba oh, Fatma anawagonganisha. No, sigonganishi mtu, but tupe maoni yako. Tayari Hanstone ni mtu ambaye tumeshamsikiliza, Kili tumeshamsikiliza, Chidi tumeshamsikiliza. Ni yapi maoni yako katika hili? Drop your comment and then sisi tutapita nayo. Big shout out kwa wote ambao mnaendelea kutufuatilia. Hii ni Mwendokasi TV, mimi naitwa Fatma, nikutakie wakati mwema, kwa heri.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.